Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Hemed Sulaiman Abdullah amewataka viongozi wa chama na wa serikali kuhakikisha wanasimama katika mwelekeo mmoja wa kupinga vitendo vya ukatili katika maeneo yao. Mheshimiwa Abdullah ameyabainisha hayo mkoani Tanga wakati akizungumza na viongozi mbalimbali mkoani humo mara baada ya kuwasili tayari kwa kuanza ziara yake ya siku 4 mkoani Tanga ya kukagua miradi ya maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwenye mikoa yetu hii bado tunachangamoto ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, kwa maana udhalilishaji wa kijinsia. Bado vijana wanaendelea kudhalilishwa, bado kina mama wanaendelea kudhalilishwa. Naomba nichukue nafasi hii kuwaomba viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, sote tuko hapa kwenye maeneo yetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi kwa maana ya wenyeviti wa chama wa wilaya, madiwani wetu, wabunge, wakurugenzi wa halmashauri na viongozi nyote, tuhakikishe sote tunasimama kwenye mwelekeo mmoja wa kupiga vita udhalilishaji. Mkoa wa Tanga tunaweza kabisa kuishi na tukawa salama bila ya udhalilishaji. Tanga bila ya udhalilishaji inawezekana. Tutimize wajibu wetu, kila mmoja atimize wajibu wake, tuweze kuyaondosha haya. Sambamba na hilo, kuna utumiaji wa madawa ya kulevya. Tumepakana na maeneo mengi, Tanga na maeneo mengine, bado tuna changamoto ya madawa ya kulevya. Haya mambo lazima, ndugu zangu, tuweke kipaumbele ya kuyaondosha. Tunazungumzia maendeleo kwenye mkoa wa Tanga, lakini maendeleo haya yanahitaji rasilimali watu, vijana ambao wana nguvu ya kufanya kazi. Lazima tuwe na manpower ambayo itakuwa na nguvu ya kufanya kazi hizo ambazo tunakusudia kufanya. Imezungumzwa miradi mingi ya maendeleo. Tunazungumzia bandari, tunazungumzia miradi ya bomba la mafuta, tunazungumzia miradi mengine. Yote hayo yanahitaji watendakazi. Watendakazi hao ni vijana wetu, wawe wa kike wawe wa kiume. Lazima vijana hawa wawe imara. Kuwa imara na kuwa na afya, tuhakikishe vijana hawa hawako kwenye mkondo wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, tusimamie jambo hili. Tuhakikishe suala la madawa ya kulevya ni adui, na suala la madawa ya kulevya sote kwa nafasi yetu tunapiga vita jambo hili.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omary Mgumba amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuifungua Tanga kiuchumi kwa kuleta miradi ya kimkakati ikiwemo maboresho ya bandari ya Tanga.
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nia yake njema kuifungua Tanga kiuchumi na kuirudisha Tanga ya viwanda kule. Moja alilofanya mradi wa kimkakati, anafanya maboresho makubwa ya bandari yetu ya Tanga. Ameleta na nimepokea zaidi ya bilioni 429 kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Tanga, na utekelezaji wake tumefikia 90% na mkandarasi anatakiwa kukabidhi kazi mwezi wa 3 kesho kutwa. Na Mheshimiwa Mlezi, kazi ile ikikamilika inaongeza shehena ya mzigo unaopita bandari ya Tanga kutoka tani 700,000 za sasa mpaka kufikia tani milioni 3 kwa mwaka mmoja. Unaona namna gani Tanga inaenda kufunguka, kuongeza ajira, kuongeza kipato, kukuza uchumi, kwa sababu mzigo huu ukipita pale vibarua wataongezeka, hela hiyo itabaki hapa. Magari ya kuchukua mzigo na kupakua mzigo yataongezeka, madereva hao na mataniboi mafuta watajaza hapa, watalala hapa, watakula hapa. Yote huo ni uchumi katika mkoa wetu wa Tanga.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdalla amewataka wakandarasi waliopata dhamana ya kutekeleza miradi mbalimbali mkoani Tanga Kuhakikisha wanaikamilisha kwa wakati kwa manufaa ya wananchi.
Tuwaombe sana wakandarasi ambao wamepewa nafasi za serikali watimize majukumu haya kwa wakati kama vile ambavyo wamepangiwa.
Kutoka ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Emma Kigombe.